Sasa dalili ya tatu ambayo pia inapatikana katika mazungumzo ya Mtume ni kuwa Mtume alisema ya kuwa huyu yeye ana imani kwa kule kusema la ilaha illa Allah, ambao ndio mada yetu katika huu mlango. Na la ilaha illa Allah ameisema kutoka moyoni, ya kuwa si mnafiki kwa kuwa anasema tu mdomoni, lakini moyoni hiyo kalima haimo. Kwa sababu nyinyi mnajua ya kuwa la ilaha illa Allah ina nguzo zake, na nguzo zake ni mbili, ambao ni nafyun wa ithbat. Na hiyo nafyu ithbat haiwi isipokuwa inakuwa moyoni, ndani ya moyo wako. Lazima uwe moyo wako umekataa na kukanusha kuwa hakuna yeyote anayestahiki kuabudiwa, kisha moyo wako uthibitishe ya kuwa anayestahiki ni Allah peke yake. Kwa unaweza ukatamka, lakini moyo wako bado haujaleta hizo nguzo mbili ambazo zatakiwa ziwe katika moyo, alafu zionekane kwenye matendo. Lakini pia mnajua la ilaha illallah ina nguzo zake, ina sharti zake, na miongoni mwa sharti zake ni uwe mkweli, ani useme na yale maneno yako yawe unasema ukweli, kwa kuwa unaposema ndio vile nini unavoamini ndani ya moyo. As-sidqu almunafi lilkadhib. Na kisha pia uwe na nini, na yaqini ambayo ni almunafi limadha lishak. Hizo zote ni shuruti ambazo Mwalimu amezitaja kuwa ni saba, ingawa pia wengine wamefikisha mpaka 8. Hasa kwa jumla hii ni dalili ya tatu ya kuwa Mtume anathibitisha kuwa huyu hii kalma yake alipoitamka imetimiza nini, nguzo zake na masharti yake, kwa hivyo itamfaa. Kwa bila shaka itafanyaje? Itamfaa. Na mimi nataka niulize moja baada moja, nikikuuliza unajibu tu, sababu mnajua nyote haya masharti ya la ilaha illallah. Moja baada moja niambie. Sharti ya kwanza, naam, alqabul. Awal shart min shurut la ilaha illallah alilmu almunafi liljahli. Hadha huwa awal shart, ndio? Naam. Hii ilmu manake ni kuwa ni uijue hiyo kalima manake. Usije unatamka lakini hujui manake, ujue unamaanisha nini na unasema nini. Tumeelewana? Hiyo ndio maana alilmu almunafi liljahli. Naam, sharti ya pili alyaqin almunafi lishak. Kwa hivyo uwe na yaqini moyoni, an uwe una imani ya kikweli kweli ya kuwa ninachokisema hakina shaka kabisa, ni hivyo moyoni, na wala hauna taradudi kabisa. Hiyo ni sharti ya pili. Ya tatu al-ikhlas almunafi lishirki almuradu bihi الرياء. لأن الشرك نوعان، هناك شرك الأصغر وشرك الأكبر، فضد الإخلاص رياء وشرك الأصغر. Zaid. Kwa hivyo sharti ya tatu ni kuwa lazima useme kwa ikhlasi, usuna nini? Una riya. Naam, sharti ya nne asidq almunafi lilkadhib. Kwa labuda nitakuna sadikan fima taqulu, an la takuna kadhiban. Hiyo sharti ya nne. Ya tano, naam, almahabbatu almunafi lilbughd. Sahih. Labuda takuna muhibban lihadhihi alkalima, an la takuna mubghidan laha. Hiyo ni ya tano. Ya sita, akhuna sahibu nadhara ya alqiyad almunafi limadha li siski litarki. Almunafi limadha? Amesema alqiyad almunafi lilqabul. Almunafi litarki. Inqiyad manake ni kufata na kutii yale yote ambayo kalima hii inakwambia, yaani usije ukafanyaje ukaacha chochote. Hiyo ni sharti ngapi hiyo? Ya sita hiyo, ndio? Aya saba, alqabul almunafi. Sasa naona sasa alinqiyad Almunafi lishirk. Kisha alqabul almunafi limadha? Litark. Wallahu alam, nadhani ni hivyo. Kwa sababu tarki na radi tofauti yake ni nini? Sasa ina maana kuwa lazima ukubali kalima hiyo na usifanyaje? Usiregeshe ama usikatae. Usikatae. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa ukikataa moja kwa moja ndio ushakuwa umertadi. Umeshartadi. Hasa hiyo ni saba, lakini kuna baadhi ya maulama muongeza ya nane. Naam. Ya nane? Mani yukhbiruna? Naona kila mtu amenyoa kichwa. Naam. Haya, fadhali. Naam. Takallam biduni khauf. Ana usiogope, ongea tu. Sawa, iseme hiyo. Hiyo ilizidisha iseme. Al-kufr, endelea. Hadha huwa al-kufru, yani kule kukufuru vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah. Al-kufru bima yubadu min dunillah. Naam.
يعني يقولون الفرق بين الانقياد والقبول.
Naam.
الانقياد من الأعمال الباقية.
Naam.
نعم، يعني الانقياد
Wa al-qabul
من الأعمال الظاهرة.
sahih. Idhan walakin hunaka al-inqiyad ضده ماذا؟ هذا هو الذي كنا نسأل. ما اختلفنا في ماذا؟ في الانقياد وماذا والقبول، وإنما اختلفنا في ماذا؟ في ضده. الانقياد ضده ماذا؟ يعني ينافي ماذا؟ هذا الذي نحن كنا في ماذا؟ في تردد. نعم. أما الانقياد والقبول كلاهما من شروط ماذا؟ لا إله إلا الله. المهم hizi ndo sharti ambazo sasa Mtume alithibitisha kwa huyu zote zimetimia kwake. Sasa kwa hivyo hamna sababu yote ya kufanyaje ya kumtuhumu kuwa yeye ni mnafiki. Huyu sahaba mtukufu. Nadhani tumetaja sababu ngapi? Tatu za kufanya mpaka tumthibitishie huyu sahaba imani ya kweli ya kuwa yeye si mnafiki. Na tutakuja kueleza kwa uchache baadhi ya faida ambazo zinapatikana kwenye huu mlango, ikiwemo hadithi hii ya kuwa muona kuwa huyu sahaba ni sahaba katika masahaba watukufu, lakini baadhi ya masahaba wenzake walianza kumtuhumu kwa mambo fulani fulani ambayo alionekana akiyafanya, na kisha wakampa tuma mbaya zaidi ambayo ni tuma ya kumtoa katika Uislamu, kwa sababu unafiki ambao alikuwa anamtuhumu nao si unafiki wa nifaqul amali, ya kuwa labda ati anasema uongo ama anavunja ahadi ama ana idha khasama fajara, anavuka mpaka anafanya uovu. La, ni kuwa ni ule unafiki ambao ni nifaqul itikadi, ndio alikuwa anamaanisha, ambao ukiwa na unafiki moja kwa moja si Muislamu. Lakini tukaona ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtetea huyu sahaba kikweli kweli. Lakini swali ni hili, je, Mtume alimtetea? Hapana. Mtume alisema anachokijua kumuhusu. Unajua kuna kule kutetea mtu licha kwa huyo mtu yuko hivyo, lakini tu kwa kuwa wacha nimtetee na hastahiki kutetewa. Lakini huyu si kutetewa na kuwa ati yumo, la, kwa sababu Mtume alikuwa anajua wale wanafiki na akajua kuwa huyu hayumo. Kwa hiyo Mtume alikuwa akiwabainishia kile anachokijua na hao hawakijui, ambacho nini ni uhakika wa huyu sahaba ya kuwa yeye katika wanafiki. Na hii ni faida kubwa sana ambayo tunaipata katika mlango, ingawa sasa tukianza kuisema itakuwa ni kana kwamba tumeanzia nyuma, nitakia tuanzie kwa ile hadithi ya mwanzo. Na hii faida inatupeleka wapi? Ni kuwa kumbe wakati mwingine tunaweza tukawa na shaka na mtu, kumbe huyu mtu hata si tunavyomshuku, naima ni kwa sababu ya yale makosa ambayo wakati mwingine huwa anayafanya. Yale makosa yakatufanya sisi tuanze kumtafsiri vibaya, ya kuwa huyu atakuwa tu ni katika wale wanafiki, kumbe maskini hayumo kabisa, isipokuwa tu nini, ni makosa ya wanadamu ambayo yanamtokea mwanadamu yeyote, na kisha baadaye yeye anakuwa bado imani yake iko pale pale ya kuwa yeye si mnafiki. Kwa hivyo hii inatufanya mpaka tuwe tuna tahadhari kubwa zaidi kuwatuhumu watu na tuma ambazo ni za kuwatoa katika mila. Ya hadithi inatufundisha hivyo.
Hichi kipengele ya kuwa yatakiwa tuwe na tahadhari zaidi ya kutuhumu watu na tuhuma ambazo zinawatoa katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu sisi mara nyingi hatujui yaliyomo katika moyo wa mtu. Hatujui yale yaliyomo katika moyo wa mtu. Lakini pamoja na hivyo, hii haimaanishi ya kuwa eti mtu akiwa ni Muislamu hawezi akafanya jambo la kumfanya aritadi. Anaweza. Na akifanya mambo kama hayo itabidi tumhukumu na dhahir ilivyodhihiri kwake. Lakini sasa hawa tunapata kwa hawa masahaba, ukiangalia kwa makini zile sababu ambazo wamezitaja ni sababu ambazo si za waziwazi. Kwa sababu moja katika sababu ambazo zilifanya mpaka waanze kumtuhumu ni kwa sababu ya nini? Ya kutohudhuria kikao cha Mtume. Hasa kweli nyinyi mkiona hiyo sababu ya kumfanya mpaka mtu awe mnafiki? Hapana. Kwa sababu inawezekana hakuhudhuria, lakini pia hatukumpa nini nafasi ya kuwa tukimpata tumuulize kuwa mbona hukuhudhuria, alafu tumsikie atasemaje. Je, hakuhudhuria kwa kuwa anamchukia Mtume ama hakuhudhuria kwa kuwa alikuwa na nini udhuru zake? Na bila shaka huenda ikawa ni udhuru ambazo alikuwa nazo ndio zikamfanya asihudhurie. Na ni kwa sababu hata kama angekuwa ni mnafiki basi yeye ndio angefika mapema hata kuliko wale ambao sio wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa wanafiki walikuwa kidhirisha kumpenda Mtume. Kwa hivyo angedhihirisha vile vile ya kuwa anafika mapema ili watu wajue kuwa anampenda Mtume, kumbe katika moyo hampendi. Tunamaanisha kuwa lao kama ingekuwa yeye ana udhuru iliyomzuia, lakini kutokuja kwake yaonesha kuwa ilikuwa kuna sababu ambayo ilimzuia ndio asije, na wala si eti sababu ilikuwa nini, ni kule kumchukia Mtume. Kwa jambo hili ni muhimu sana kuwa makini nalo, na ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayemwambia ndugu yake Muislamu kwa kuwa ewe kafiri, basi hilo neno kafiri lazima litamwendea mmoja wao. Yule ulimwambia kama yeye si kafiri, basi itakuwa wewe ndio nini, wewe ndio kafiri. Lakini sasa kusema kuwa ikiwa yeye si kafiri wewe utakuwa kafiri, pia haimaanishi kwa sababu ujikufurishe. Useme kwa kumbe nimeshakufuru. Kwa nini umeshakufuru? Kwa kuwa nishamwambia yule kafiri kumbe si kafiri. Hapana. Hii inamaanisha kuwa ikiwa yeye si kafiri wewe utakuwa ni kafiri. Maanisha kuwa wewe utakuwa umefanya dhambi kubwa, dhambi ambalo ani ni katika madhambi makubwa, ingawa halikutoi katika mila. Kwa sababu si kila ukafiri unamtoa mtu katika Uislamu. Kuna kufrun amali, naelewa, ambao utapata kuwa haimtoi mtu katika mila, mfano kama kuua na kupigana na Muislamu, Mtume alitakuwa ni ukafiri, wakitali kufrun. Lakini huo ukafiri wa kupigana na Muislamu mwenzako si ukafiri ule wa nini, wa kumtoa mtu katika mila. Kwa hivyo hivyo pia ukimtusi Muislamu mwenzako na ukamtuhumu na tuhuma mbaya, itakuwa kama haiko hivyo, hilo neno litakurejelea wewe. Kwa hivyo itakuwa ina maana kuwa utakuwa umefanya dhambi kubwa ambalo haustahili kulifanya dhambi hilo. Naam, tuanze kutaja baadhi ya faida ndani ya hadithi hizi nyingi ambazo tumezisoma ndani ya mlango huu. Sasa hii hadithi ya mwisho kwa vile tumeitaja na bado iko kwenye moyo wetu, wacha tutaje faida zilizomo ndani, alafu kisha baadaye tutaenda kwa zile hadithi zingine ambazo zilitangulia. Faida miongoni mwa faida ambazo katika hii hadithi ni kuwa yaruhusiwa Muislamu kutamani mtu muovu aangamie na hata kumuombea maangamivu. Kwa sababu hapa tunaona kuwa hawa walitamani hivyo ya kuwa angalau mtume angemuombea, na hata wakatamani kuwa angepatwa mtu huyo na shari. Kwa mtume hakupinga kule kutamani kwao hivyo, isipokuwa alichokipinga mtume ni nani? Ni kuwa huyo mnaitamani kuwa awe hivyo hastahiki nyinyi kumtamania hivyo. Kwa sababu gani? Yeye si mnafiki. Lakini ingekuwa kule kutamani mtu muovu aangamie kuwa ni makosa hivyo, mtume pia angewakataza hilo, kama alivyomkataza yule sahaba kumwambia kuwa ule ni mnafiki. Kwa ina maana kuwa kile kipengele ambacho kilikuwa ni makosa ni tuhuma kwa kumtuhumu yule kuwa ni mnafiki. Lakini kule kutamani kama kweli mtu ni mnafiki aangamie na kifo chake ni kibaya na aondokee Waislamu, kwa nini?
Kwa sharia yake kuwa angalau pia Waislamu waepuke sharia yake, ni jambo ambalo hii hadithi inamaanisha kuwa la kubalika. Lakini bora zaidi, licha kwa jambo hilo laruhusiwa, lakini bora zaidi mtu muovu yeyote Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kumwombea hidayah maadamu bado hajakufa. Na ni kwa sababu hauwezi ukajua Allah amemwandikia nini. Kuna baadhi ya watu unaweza kuona kuwa ni waovu leo, lakini Allah kaongoza wakaja wakawa ni wema, tena manufaa yao yakuwa ni makubwa zaidi katika Uislamu. Na mifano mingi ilitokea katika maswahaba. Sasa kwa maana hiyo ni kuwa unaweza ukamwona ni mwovu kisha ukaanza kumwombea mangamivu, na labda yeye Allah akimuongoza faida yake itakuwa ni kubwa zaidi katika Uislamu. Sasa bora zaidi nini? Ni kumwombea Allah muongoze, ili kama Allah alimwandikia kuwa aongoke, basi angalau hii faida yake ipatikane katika Uislamu na Waislamu. Faida nyingine ambayo inapatikana kwenye hadithi hii ni kuwa jawazu aljamaati fi salati nafila, yaruhusiwa kuswali kwa jamaa hata kama swala ni ya sunna, kwa sababu tuliona kuwa mtume alipofika aliswali na akaswali na maswahaba na ilikuwa ni swala ya sunna hiyo. Pia faida nyingine, yaruhusiwa kuongea karibu na wanaoswali, bora tu yale mazungumzo yenu yasiwe mazungumzo ambayo yatawashawishi mpaka yawatoe katika swala, kwa sababu tunaona kuwa mtume alikuwa na swali na hawa wanaongea, na mtume baada ya kumaliza kuswali hakuwakataza ya kuwa mbona nyinyi muongea na mimi na swali huko, unajua yani ni makosa hivyo, la, isipokuwa ile mazungumzo ambayo mtume alikataza mtu asiongee ikiwa mwenzake na swali ni mazungumzo ambayo yatamshawishi. Ingawa ni bora zaidi kuepukana na mazungumzo ukiona kwa mwenzako ana swali, sababu huwezi ukajua kwa haya mazungumzo yatamshawishi yamtoe kwenye sala ama hatamshawishi. Kwa ni bora zaidi kuepukana na mazungumzo. Lakini ikiwa kuna haja ya kuzungumza mazungumzo ambayo una haja kuyazungumza na huku mtu anaswali, hakuna makosa. Na mfano wake nini? Mfano wake ni kuwa mathalan msikitini tushamaliza kuswali na mawaidha nataka yaanze kutolewa, na huku kuna mtu anaswali. Kwa tuwezi kusema kwa tusiongee kwa sababu mtu anaswali mpaka amalize kuswali. Tumeelewana, si ndio? Kwa ina maana kwa tutaendelea kutoa mawaidha licha kwa yule anaswali sunna yake, na tunaomba Allah haya mawaidha yasimshawishi kwenye swala. Basi ni hivyo. Tukiulizwa kwa mbona mnaongea na yule anaswali, inawezekana mkamshawishi, tunasema kwa hilo njao ambalo laruhusiwa, kwa sababu ishe kutokea kwa zama za mtume, mtume anaswali na huku maswahaba anaongea, na kisha mtume hakuwa kataza kuwa amefanya makosa. Lakini ikiwa yale mazungumzo ni mazungumzo ambayo mna hakika ya kuwa yatakuwa ni yenye kumshawishi yule mwenye kuswali kwenye swala yake, basi ni bora zaidi msiyazungumze. Na hasa hasa mazungumzo yakiwa ni katika njia gani? Njia ya kuwa ni fujo, makelele, ama ikawa ni mazungumzo ambayo mnazungumzia mambo ambayo ni maasiya, ama mnazungumza na yale mambo yana uhusiano na swala, mfano kama kusoma Quran kwa sauti ya juu, ni hali yule pia anasoma Quran, kisha baadaye akawa sasa amechanganyikiwa, ile sura ambayo anasoma ndio hiyo ambayo mnasoma, na kisa alikuwa mbele arudie nyuma, ama alikuwa nyuma aende mbele, vitu kama hivyo, hasa hasa ikiwa kama Fatiha hivi. Sababu Mtume alikataza maswahaba kufanyaje? Kusoma Quran kwa sauti ya juu, kwa sababu akawaambia kuwa wana watatiza wale wenzao katika swala. Kwa hiyo pia ni katika faida ambazo tunazipata katika hadithi hii. Faida nyingine, jawazu imamati zair, yaruhusiwa yule mgeni alikuja kutembea kuwa imamu na wale ambao ndio wenyeji wawe ni maamuma, lakini kwa ruhusa na kwa ridhaa ya yule mwenyeji ambaye ndio mwenye nyumba. Kwa sababu katika kuna hadithi Mtume anasema wala ya umanna rajulu rajula fi sultanihi, ani mtu asije akawa ni imamu wa mtu katika utawala wake. Na bila shaka kila mtu ni mtawala kwenye nyumba yake. Sasa ukifika kwa nyumba ya mtu umefika kwenye utawala wake, kwa usije ukaanza kujitanguliza kwa unataka kuwa imamu mpaka akupe ruhusa na akupe idhini. Sasa ina maana kuwa hapa mtume aliruhusiwa na ndipo aka ni imamu, na bila shaka tunajua fadhila mtume. Lakini pia katika hadithi hii kuna faida ya Kuwa kuna fadhila kubwa zaidi ya kukirimu mgeni, kama nilivyozungumzia kipenge kile cha mtume kuandaliwa nyama, yaonesha kuwa kuna fadhila zaidi, na hasa hasa ule mgeni akiwa ni mgeni ambaye ani unamthamini na ana fadhila fulani kwako wewe, na hasa hasa labda hata ikiwa ni katika upande wa dini, basi ni vizuri zaidi umpe ikramu anayostahiki. Na mtu asikudanganye, hakuna ikramu nzuri kwa mgeni kama kumwandalia chakula. Mtu usije ukasema kuwa najua basi mimi nitamwandalia mahala pa kuketi pawe ni pazuri, na kisha nitamwandalia maji ya kutawadha, na kisha baadaye sijui nitamwandalia nini, vyote hivyo fanya. Lakini leo kama utagusa katika sekta ya chakula, hapo utakuwa umepata ndipo ya kuwa ndio maandalizi mazuri kwa mgeni. Ana afadhali vingine ufeli, lakini huko upatie. Hapo mgeni atatoka akiwa anakupa sifa kochokocho. Ama nyinyi mwasemaje? Yaani uende mahala atiweni mgeni, kisha eti mtu aanze kuuliza ya kuwa ustadhi vipi, wewe unaketi chini ama unaketi kwenye sofa? Atakuletea sofa ukae, ama sijui mambo gani hayo. Mimi nitaketi popote. Muhimu nini? Pia naketi kwa kuna meza. Ndivyo. Na kama hakuna meza basi hapo pia kwa kumetandikwa almuhimu. Yaani ni hivyo, lakini yani itakiwa watu wawe na tabia hii ya kukirimu wageni. Na nyinyi mnajua mfano mzuri kwa Ibrahim alayhi salam alivyowakirimu wale wageni, kumbe anakirimu malaika. Kwa hapa mtume pia alikirimiwa. Na ni kwa sababu wakati mwingine mgeni anaweza kuwa ametoka tokako ni mbali, na labda kile chakula ambacho alikula kutoka nyumbani kishaisha tumboni. Naelewa? Sasa akifika kwako tena uanze mazungumzo. Alafu kisha baadaye yale mazungumzo huko anapiga miayo. Sasa kweli itakuwa kweli hapo kweli na unafanya jambo la sawa? Naelewa? Ingawa kuna baadhi ya wenyeji ambao huwa wana tabia ambayo si nzuri katika kule kukirimu mgeni na chakula. Mgeni akishakuja hakuna kumuuliza kuwa vipi unakunywa juisi ama ni soda ama nikuletee sijui. Hapana, leta kila kitu. Leta kila kitu. Kisha kila na akawacha kingine, sawa, ya wacha macha, kuna watoto watakula. Na wewe mwenyewe pia unaweza kula na familia pia. Lakini kwanza maswali mengi ya kuwa utakula hichi ama hichi ama kile ama hiki, yani si vizuri. Isipokuwa ikiwa labda unashuku kuwa ni mtu ambaye anaweza kawa na ugonjwa na allergy na mambo fulani fulani, hasa hapo si makosa kuulizia. Lakini ukiona mtu ni kijana ambaye hana mambo hayo mengi, na vijana wengi wao hawana mambo allergy hizo, anafagilia kila kitu, naelewa. Lakini mtu akiwa ashazeeka unaweza kumuuliza kama ana ugonjwa wa sukari, kama sijui ana pressure, sijui kama ana nini. Lakini sasa kijana unamuuliza vipi ya kuwa na nini? Kuna mambo haya allergy. Leta kila kitu, bora tu isiwe ni sima na nini na mchicha. Leta kila kitu, pilau leta, biriani leta, nini leta, lakini tu bora isiwe nini tuseme kwa ati mimi najua wewe hauna allergy ya sima. Almuhimu. Lakini kama sima ndio unao pia leta, kwani kuna shida gani? Kwa hapa kuna fadhila ya ukirimu mgeni, na ni muhimu sana. Tunaona kwa mtume alikirimiwa, hakukirimiwa na nini? Na chakula cha hivi hivi, alikirimiwa na nyama. Nyama. Pia faida nyingine ambayo inapatikana hapa ni faida ya jawazu istidai al-mafdhul lilfadhil, ani yaruhusiwa mtu ambaye ana fadhila kubwa kuitwa na mtu ambaye amzidi katika fadhila na ukamuita. Ani mfano kama mwanafunzi kumuita mwalimu wake ni jambo ambalo laruhusiwa. Hasa mfano kama sahaba, tuona kuwa alimuita mtume na kisha alipomuita mtume, mtume akaja, wala mtume hakusema kuwa utanitaje mimi, wewe nitakia uje kwangu, hata kama ni kipofu shike mkono mpaka ufike huko, mimi sina muda wa kuja kwako. La, bali mtume alienda na akaitikia mwito kama alivyosema mtume, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita, na miongoni mwake ni kuwa ukiitwa itikia. Idha daaka fajibu, ingawa idha daaka katika hadithi hii inamaanisha kuwa ukialikwa katika walima uitikie, lakini mwito wote unapoitwa ni bora zaidi kuitikia unapokuwa umeitwa na Muislamu mwenzako, bila ya kuzingatia kuwa ye anakuzidi ama hakuzidi katika fadhila. Na mwisho kabisa ni faida nyingine ambayo ndio mada yetu ya kuwa hii hadithi yaonesha fadhila nini ya la ilaha illa Allah, na kazi kubwa ambayo hii kalima la ilaha illallah inamfanyia yule atakayeisema na akawa ametimiza nguzo zake na masharti yake, na hii kalima ikawa kweli imetoka moyoni, basi hii kalima ina fadhila kubwa zaidi ambayo imeelezwa na hadithi nyingi zaidi. Kwa hivyo ni muhimu sana Muislamu kuwa na hii kalima na awe anaithamini kila wakati. Lakini sasa tukirejea katika hadithi za nyuma pia tunapata baadhi ya faida ambazo tutazitaja, ingawa sasa mimi najua mshasahau hadithi hizo, lakini tutataja na mtakumbuka baadhi ya yale ambayo tutataja. Faida ambayo tunaichukua katika hadithi ya mwanzo tuliyoisoma, ile hadithi ya Abu Huraira, ambayo ni kuwa watu walipatwa na njaa walipokuwa safarini na Mtume, kisha wakaenda kwa Mtume wakamwambia Mtume, hali imekuwa ni ngumu, kwa hiyo turuhusu tuchinje baadhi ya wanyama ili tuwafanye kama ni chakula. Mtume aliwaambiaje? Fanyeni. Aliwaruhusu. Sasa kule Mtume kwa ruhusu hao maswahaba kuchinja wanyama ambao walikuwa wakiwatumia kama usafiri, hiyo ni kuonesha nini? Huruma wa Mtume kwa maswahaba, na kule kuwapa jawabu hilo kwa kuzingatia ani shida ambayo wanayo, na akajua kuwa shida hiyo inaweza ikaondoka ama ikapungua kwa kupitia nini? Kuchinjwa mnyama mmoja mawili hivi, ili angalau wapate chakula. Kwa hiyo aonesha huruma wa Mtume kwa masahaba, na tunajua kuwa Allah alisema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Kwa hivyo yeye katika sifa zake ni rauf na ni rahim kwa waumini wote. Sasa rehema yake tumeona hapa kwa hilo jawabu. Vinginevyo angwambia hapana, kazaneni, msiwe mna njaa, hata kama mna njaa kazaneni hivyo hivyo, na hakuna kuchinja chochote hapa. Naam. Lakini sasa hii hadithi katika hichi kipengele tunaona kuwa Mtume alipowaruhusu, Umar akaja akamwambia Mtume yuko Mtume usiwaruhusu, bali fanya hivi. Umar akamwambia Mtume kuwa ni vizuri nini hiyo ruhusa ui cancel, manake ufanyaje, uifute na kisha ufanye kile ambacho ni badala yake. Na badala yake nini? Umar alimwambia kuwa kila mtu alete kile chakula ambacho amekibakisha, hata kama ni kichache. Na kweli kila mtu akaja akaanza kuja na chakula chake. Wengine wamebeba chakula kwenye mkono mmoja hivi, kwenye kiganja hivyo hivyo. Kila mwenye alileta chakula pale, baada ya kumalizika ikaonekana chakula bado ni kichache sana, hakitoshi watu wote. Lakini sasa Umar akamwambia kuwa akishaleta hicho chakula, Mtume ombea hicho chakula na kitao kina baraka, na kisha kitatosha watu wote. Na kweli Mtume akafanya hivyo. Na baada ya hapo kila mtu akaambiwa kuwa aende alete chombo chake ambacho anacho, iwe ni gunia, iwe ni kikapo, iwe ni begi, naelewa, hata kama ni nguo kanzu unaweza ukafunga hivi ikawa ndio ukaweka chakula ndani. Alimuhimu nini? Ani vile unavyoweza. Basi wakajaza vyombo vyote, havikubakia. Sasa hii wenyewe wanasema ni plan B, yani ni maoni ya pili ambayo rai Umar alikuja nayo, ambayo ilisaidia zaidi. Kwa sababu gani? Wanyama walibakia na njaa ilifanyaje? Iliondoka. Sasa maulama wana kaida yao, wanasema idha tazahamatil masalihu, idha tazahamatil masalihu qudima al-a'la minha. Hii ni kaida ya kuwa ikiwa maslahi yamerundikana, maslahi yamerundikana, nikawa lazima tufanye moja na mengine tuyacheleweshe ama tusiyafanye. Sasa yale maslahi ambayo tunatanguliza, qudima al-a'la minha, kutanguliza yale maslahi ambayo ni ya juu, ni yale ya juu. Mfano wake maslahi ni vipi? Ni kuwa swala. Huu ni mfano mwepesi ambao mnaweza mkaelewa kwa haraka. Mfano kama swala, kwa kuwa swala imefika wakati wake wa kukimiwa, mwanzo kukimiwa, na huku pia wewe umeingia msikitini, inatakiwa swali swala ya sunna. Kosa maslahi yamefanyaje? Yamerundikana kwa wakati mmoja. Una haja kuswali sunna, lakini pia kuna haja kwa swala faradhi iswaliwe. Sasa hapa tunafanyaje? Kudimal a'la, tunatanguliza yale ambayo maslahi yake ni makubwa, na yapi? Ni swala ya faradhi. Sasa hapo tunaambiwa sasa wacha sunna, swali faradhi. Unaelewa? Ama swala ya janaza imekutana na swala ya faradhi ambayo ni fardhu ain.
Sasa hapa tunatanguliza nini? Fardhu ain, kwa sababu hii maslahi yake ni makubwa zaidi kuliko hii ambayo ni maslahi yake si makubwa kuliko ile ya faradhi. Sasa huo ndio mfano wa hiyo kaida. Lakini saa Mola kisha anasema wa idha tazahamatil mafasidu, ikiwa mambo ambayo ni mabaya, mambo ya ufisadi yamekutana yakawa ni mengi kwa pamoja, watara ila fi'li ahadihima, nikawa imebidi ya kwa katika hayo mambo ambayo ni mabaya lazima moja lifanyike, kudima al-akhaf minha. Sasa hapo huwa yatangulizwa lile ambalo madhara yake ni machache, lile ambalo madhara yake ni machache ndio tangulizwa. Kwa hivyo ina maana kuwa ikiwa kuna mambo mawili yamekutana au hata zaidi ya mambo mawili yamekutana na haya mambo yote ni mabaya, sasa wewe unachotakiwa ufanye nini? Ni kuchagua kwa ni lipi ambalo madhara yake ni machache ndio ulifanye hilo. Lile ambalo madhara yake ni mengi ufanyaje? Uliache. Sasa unapata kuwa hii ndio kaida ambayo tunaweza kuitumia kwa kuonesha kuwa mtume jawabu lake alijibu kwa mtazamo wa hii kaida. Kwa jawabu la kwanza, mtume alipojibu kuwa ndio, nani anaweza kaniambia mtume alitumia kaida gani? Ile kaida ya kuwa mambo mabaya mawili yamekutana, ama ile kaida ya kuwa mambo mema yamekutana? Ni kaida gani mtume alitumia hapo? Naam, fadhali.
Ya kwanza mema baada ya kwanza idha tazahamat almaswali
Sasa ndio hapo. Hapo ile jawabu la kwanza la mtume alijibu si kwa sababu ya kaida ya kwanza, kaida ya pili. Ni kwa kuwa njaa ni madhara na kuchinja wanyama pia ni madhara kwa wanajeshi, sababu ile ndio usafiri wao. Tumeelewana? Njaa ni maslahi hiyo, si maslahi. Kisha na kuchinja wanyama, mnyama ambaye ndio mnatumia kama usafiri, inawafanyia wepesi katika usafiri, hiyo ni maslahi hiyo, si maslahi hiyo. Kwa ni madhara mawili yamekutana, mafsada mawili. Hasa mtume alipoona hivyo akawajibu kwa kutumia kaida hii ya kuwa kudima madha al-a'la, kudima madha al-akhaf, kudima madha al-akhaf. Kwa kuwa mtume aliona kuwa haya yote ni madhara, lakini lipi ambalo lina afadhali? Je, ni kuacha watu wabaki na njaa mpaka hata washindwe kwenda wanakwenda, ama ni kuchinja hawa wanyama hata kama ni mmoja, alafu kisha baadaye angalau hawa wapate nguvu za kufanya yale ambayo wanatakiwa wafanye? Kwa mtume akaona kuwa madhara hapa madogo ni huu mnyama achinjwe kuliko nini watu wabakishwe na njaa, na kuna wengine ambao njaa hawezani nayo, wengine wanaweza kaanza kuzimia hapo, na hata wengine labda njaa yao imefikisha kiwango cha kuwa wanaweza kanini wakafa, ambao ni madhara makubwa zaidi. Kwa ndio mtume akatumia kaida hiyo. Mpaka hapo tumeelewana, si ndio? Lakini sasa lile jawabu la pili ambalo mtume alimjibu Umar, kwa sababu Umar alikuja akasema kuwa mtume usifanye hivyo, isipokuwa nini? Ni kuwa wacha wanyama wasichinjwe, lakini chakula ndio sasa kishughulikiwe, ndio tupate nini suluhu kwa hii chakula. Hasa hapo mtume atumia kaida gani kumkubalia Umar? Na anaweza akajaribu kutuambia. Hii ni kuwazoesha, ni kuelewa hizi kawaida na kuzitumia katika nini mambo ambayo ni ya dini. Naam. Miongoni mwa faida ambazo pia zapatikana kwenye mlango huu ambao tumeusoma tangu jana ni kuwa jawazu ijtihadi nabii sallallahu alaihi wasallam fi umuri din mimma laysa fihi dalilun sarih, ani yaruhusiwa kwa mtume kujitahidi katika mambo ya dini ambayo hamna dalili ya wazi katika mambo hayo. Hili ni jambo ambalo pia tunapata faida, kwa sababu hii ndio sababu tutapata kwa mtume alikuwa amesema mwanzo ya kuwa sawa chinjeni, na kisha baadaye akaja akabadilisha akasema kuwa la, msichinje, bali tufuate aliposema Umar. Yote nini? Ni jitihadi hiyo.
Na hii ni jitihadi ambayo tulikuwa tunasema, tulikuwa tunaonesha kuwa mtume alikuwa hatoi tu, isipokuwa alikuwa anatoa kwa misingi za hizo kawaida ambazo tumezieleza. Sasa maulama wametofautiana kuhusu mtume kujitahidi. Je, anajitahidi ama huwa hajitahidi? Lakini kauli ya sawa ambayo ni kauli ya jumhur ni kuwa yeye mtume alikuwa akijitahidi katika mambo ya dini na hata katika ahkamu shar'iyya. Lakini sasa jitihadi yake ilikuwa akiwa atakuwa amejitahidi na akapata, Allah anafanya ikrar kwa ile jitihadi, yani Allah ananyamaza ama anaweza akamuunga mkono kuwa ni hivyo. Lakini ikiwa atajitahidi kisha akosee, ilikuwa Allah hawezi akamwacha, anamrekebisha kwa kumsahihisha kuwa sawa ni hivi. Kwa hivyo ndio vile tunapata faida katika hadithi hiyo ya kuwa mtume alijitahidi kwa kule kuambia maswahaba wachinje wale wanyama, na jambo hilo kisha alipopata maoni kwa Omar ambao ni bora zaidi, akaona kwa tena apate maoni ya Omar na mashauri yake. Pia katika hadithi hizi ambazo tulisoma tuone kuwa yaruhusiwa na ni bora zaidi jambo la kuchukua ushauri kwa wenzako unapokuwa wewe ni kiongozi. Sababu tuona kuwa mtume licha kuwa alikuwa shaamua, lakini alipopata ushauri kwa Umar aliweza kuchukua ushauri ule na kufanyia kazi, hasa hasa ule ushauri unapoona kuwa ni bora zaidi kuliko uamuzi ambao ulikuwa ushachukua mwanzo katika mambo ya kujitahidi. Lakini sasa hili ni jambo ambalo inshallah nitakuja kulizungumzia siku nyingine, sasa naona hakuna muda, ya kuwa mashura, yani kuchukua shura si kwa kila jambo. Kwa kuna mambo ambayo unaweza ukachukua maoni ya mtu na ukataka ushauri, lakini kuna baadhi ya mambo haufai kabisa kuchukua ushauri. Kwa lakini kwa sababu ni jambo ambalo linataka ufafanuzi wa kutosha, na hapa kuna maswali, nikisema nifafanue nitakosa muda wa kujibu baadhi ya maswali hapa. Inshallah nitazungumzia siku nyingine. Kisha katika hii hadithi ambayo tumeisoma ya kuwa mtume aliombea chakula na kikapata baraka na watu wakashiba, hiyo ni kuonesha kuwa mtume hapa tunabainishiwa baadhi ya miujiza zake, baadhi ya miujiza za mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hapa tunabainishiwa fadhila ya watu wakiwa na chakula hata kama ni kidogo kuweka pamoja ili waweze kula kwa pamoja badala ya kila mtu abakie na chake chake. Na mwisho kabisa ni fadhila ya la ilaha illa Allah, kwa sababu mwisho hiyo ndio maudhui ya nini ya mada ambayo tulikuwa tunazungumzia. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.